Mtazamaji wangu, ni kurejeshe pale Makueni ambapo kama nilivyokuarifu ni kwamba mtihani pale umeanza rasmi vyema katika kaunti ya Makueni ama kaunti za Makueni, kaunti ya Makueni katika vituo vyote 906 katika kaunti ndogo 10, na ni mtihani unaofanywa na watahiniwa 30,000. Kelvin Silu sasa yuko tayari na taarifa hiyo.
Saa 1 asubuhi na wakuu wa shule mbalimbali kaunti ndogo ya Makueni wamekongamana kwenye afisi za kamishna wa Makueni tayari kuchukua karatasi za mtihani wa siku ya kwanza. Kwa upande mwingine, maafisa wa polisi wakiwa tayari kuhakikisha usalama umezingatiwa. Ni mtihani unaofanywa na watahiniwa 30,330, kati yao wavulana wakiwa 14,807 huku wasichana wakiwa 15,523.
We have not had any challenges with the students like going to hospital to deliver or any cases of sickness or any forms of indiscipline. We've not had any integrity challenges, and we're happy to report that everything is smooth sailing. We have 906 examination centers in the 10 sub-counties of Makueni, and we are ready, prepared, and we commit to deliver a credible exam.
Wakuu wa usalama katika kaunti ndogo ya Makueni wakielezea kuwepo kwa maafisa wa polisi wawili kwa kila kituo cha mtihani.
We have 22 centers for the DCC, Wote DCC container, whereby we have deployed 2 security officers each, and we have also a Kaiti ACC container, which is under Makueni sub-county, which has also 23 centers, and we have also deployed 2 security officers per the center.
We have 22 centers, KCSE examination centers. We opened the container at 7 a.m. with all the security team.
Shule ya wavulana ya Makueni ambayo ni ngazi ya kitaifa, mtihani huo ukionekana kuanza bila tatizo lolote, huku akiwa na matarajio ya kuongeza alama ya wastani kutoka 8.9 hadi 9.5 mwaka huu. Shule hii ikiwa na watahiniwa 419 na huenda idadi hii ndiyo ya juu zaidi Makueni, huku shule ya wasichana wa Mwaani ikiandikisha pia idadi ya juu, watahiniwa wakiwa 336. Mwaka huu hakuna mtahiniwa hata mmoja anayefanyia mtihani jela hapa kaunti ya Makueni. Nikiripotia NTV, mimi ni Kelvin Silu.